Kitu kibaya kama mwanaume kuwa down hivi ni ishara ya kumilikiwa na wanawake. Acha hiyo, kataa. Kama tunafanya kitu kwa nguvu wanawake na mwanaume amesimama hivi, nikuulize swali, ni kweli utapata kibali cha kunigombesha hata nikikosea? Wanaume mnanielewa? Mimi nafanya kitu yani kikubwa, unarukia Mungu, alafu mwanaume amekaa anafanya hivi. Sisi wadada ndio tunapenda kufanya hivi kwa sababu tutaharibu makeup, tutaharibu hizi. Lakini kama tukiachana na hizi zote na tukamrukia Mungu, swali langu, kwa nini we mwanaume? Weka namna hii juu mikono yako. Mpeni he. Weka mikono yako miwili juu. Nisikie kelele, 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 kelele. Ha, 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 ha. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tushangilie sana Bwana kwa makofi. Kwani mnafurahia dada yetu hapa Muhando? Simushangilie tuone tena. Amen. Ama sio yeye? Mnaona ni yeye? Lakini na mimi kuna kitu kadogo nimeona ni yeye. Alifika hivi akaanza kucheza cheza hapa. Nikaona ni yeye kabisa. Tunakufurahia sana.
Amen, amen. Asante.
Wewe ni mwimbaji ambao tunaheshimu na nyimbo zako zimeponya watu wengi sana.
Amina Baba. Utukufu kwa Mungu.
Hawa watu wote na wengine ambao wanatufuatilia wanakujua kwa mitandao.
Ndio. Utukufu kwa Mungu.
Na umeimba kitambo, lakini mafuta hayo hayo yangali mpaka sasa.
Amen.
Si ndio hivyo? Nyimbo zako hasa hasa sisi wa Kongo na watu wa Central Africa na East Africa tunapenda nyimbo zako sana.
Amen.
So tunakufurahia.
Asante.
Tunakukaribisha hapa katika mtaa huu wa Kasarani. Tuseme nini? Alafu mtaandika nyimbo zenye atatuimbia za ndirimbo zizamo.
Asante.
Zote? Zote anaweza kazimba. Acha tuseme moja mbili, tushangilie Bwana kwa makofi, alafu akaribishe wenzake, baadaye tutawakaribisha wote dakika kidogo, tumwachie muda.
Amen.
1, 2, 3. Haleluya, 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 haleluya. Acha tukusiwalike wageni wako, alafu tawa introduce after that ndio tutawapea muda muendelee na kuimba.
Yeah. Amina.
Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amina. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu, jina zuri lenye uweza. Namshukuru Mungu kunipa nafasi siku ya leo kukanyaga kwenye hii madhabahu.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa sababu masaa haya bado tuko na Mungu madhabahuni.
Amen.
Hatujaondoka kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Kuna masaa unakaa nje na uwepo wa Mungu, lakini namshukuru Mungu leo saa kama hii niko bado kwenye uwepo wa Mungu. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii, lakini pia nikushukuru Baba. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante hata kuniambia njoo binti yangu, nimeitika nimekuja.
Asante, karibu sana.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Na kuheshimu pia. Naheshimu mafuta yaliyoko juu yako.
Thank you.
Asante kwa sababu umekuwa baba.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Lakini pia nilishukuru kanisa kwa kukubali mimi kuja hapa kwenu. Asante sana.
Amen.
Mimi ni mtu mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu. Hata nikisimamaga mbele za watu huwa sioni kama nastahili kusimama. Lakini basi tu ni jina la Yesu, sina namna, inabidi nisimame.
Yes.
Lakini kama ingekuwa sio Yesu, ukiniambia tu njoo usimame hapa, siwezi kusimama. Ni Yesu tu ndo anafanya nasimama. Sina ujasiri wa kusimama hapa na wala sistahili. Nimekuja na wenzangu, lakini kabla ya hapo na kuomba Mchungaji Bosco uje hapa. Huyu ndo amenileta hapa.
Tushangilie kwa makofi sana.
Amenileta.
Karibu
Tumefanya naye huduma kwenye makanisa kadhaa hapa Nairobi, na namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa kaka mzuri, kijana mzuri, mwenye hofu ya Mungu, na mara zote amekuwa akinitakia mema. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Bosco. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kipindi hiki cha miezi mitatu nimekuwa hapa. Amina. Ulikuwa unataka kukaribisha watumishi kadhaa kisha nikaribishe vijana wangu.
Aha, Bwana asifiwe. Yesu ashimwe. Suhuza mugenzi wawe mubwire ngo Yesu aragukunda. Bangahe bishimye ko twageze hano? Nanjye narabyifuje cyane cyane,
Na yeye ametamani kuwa hapa sana.
Yes, yes.
lakini nashukuru Mungu ya kwamba nimefika siku ya leo.
Amen.
Nimepiga maibada mingi sana kwa makanisa tofauti leo. Mimi na kuna mkalemani mzuri. Ako wapi?
Si niko hapa.
Sinzi nimba ari umusobanuzi yamfasha.
Yes.
Turakoresha umwanya mutoya gusa kugira ngo duhereze Rose Muhando akomeze.
Tutatumia muda mchache ili tumkabidhi mgeni aendelee.
Ndashimira Imana kubw'uyu munsi.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
Wakati.
Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe unatuwazia mema kuliko tunavyodhani, ndivyo ulivyo. Mawazo yako hayafanani na mawazo ya wanadamu, Baba, ndivyo ulivyo. Nani kama wewe, mwepesi wa kusamehe, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Kuna kupinga Baba, Baba, ndivyo ulivyo. Masia, unaweza, unaweza, hey, wewe wa amani, wa matendo mema, haleluya, unatosha, wewe unaweza, unatosha. Two, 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 two. Aha, aha, aha. Ah! Ehe, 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 ehe. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 3, 4. Hallelujah.
Haleluya.
Ukiimba, nilisema mahali fulani na naomba niseme hapa, Mungu hataki chochote kwako. Hauna kitu cha kumpa ambacho utasema hiki nimefanya kizuri. Mungu anachotamani kwako ni sifa peke yake. Fedha na dhahabu na kila kitu ni vyake. Lakini Mungu hawezi kukaa akajipigia makofi mwenyewe. Mungu hawezi akajiimbia mwenyewe. Ndio maana kuna malaika wanaimba, ndio maana kuna watakatifu wanaimba, na ndio maana wewe anataka uimbe, hajakuimbia kitu kingine, si ndio? Mungu kwako anakataaga ile tu, wewe ukimsifu na wewe ujisifu kama yeye.
Mungu anakaa kwenye sifa. Hajawahi sema anakaa popote. Anakaa mahali anaposifiwa. Hata ukiwa na sura mbaya, mtu akikwambia mzuri umependeza, huwa unatamani ukae na huyo mtu, si ndio? Na Mungu hivyo anatamani sifa tu kwa hataki kitu kingine. Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tusimame kanisa. Ongeza spidi kidogo. Hapo. Ngoja. Unajua umekaa hivi, umekaa hivi. Hebu weka mikono mizuri juu. Kidogo pole nitakufanyisha mazoezi, lakini ni hivi. Mungu tu anataka hiyo. Si ndio? 1 2 3, let we go. Weka mikono namna hii juu. Inua mikono yako alafu tazama macho yako mbinguni. 1. Twende. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Hebu shika kakitu hivi. Shika hivi. Shika kakitu kama kangu. Shika chochote ulicho nacho. Shika chochote kile umeshika. Hata kama ni kiatu we shika, weka namna hii. Weka hapa tu. Twende namna hii kidogo. Chu, chu, chu. Aha, aha. Wapi vigelegele na shangwe yo yo yo. Aha. Ndivyo ulivyo. Twende. 2 3 4. 1. Aha. 2 2 2 2 2 2 2. Ehe, ehe, ehe. 1 2. Ah. Ngoja. Usisimame hivi, fanya hivi. Inzi tu. Inzi peke yake ndio unaweza fanyia hivi. Si ndio? Au kama unataka kurelax unafanya hivi. Lakini Mungu anatamani kufanya hivi. Alafu ukiwa unaimba, achana na mimi. Hebu angalia mbinguni. Muone vile Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Alafu tukiimbaga huwa na malaika wanaimba. Malaika wa kwako akishuka karibu yako anakuta umesimama anafanya hivi. Haleluya.
Amen.
Weka mikono mizuri juu hivi. Hivi. Hata kama umepaka makeup, hebu sahi kidogo sahau. Weka mikono juu namna hii. 1 2 3, twende. Twende. Aha. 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 Yesu, Yesu, Yesu. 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 Wewe twende juu na Yesu. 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 Amen. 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 Amewekwa heshuru. Twende. Twende. Twende, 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 twende. Aha. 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 1 2. Hallelujah. Hallelujah. Sikia. Kuna mtu amekaa hivi. Yaani amerelax kama Mungu.
Hallelujah.
Mungu, wacha nikupe siri ya Mungu. Mungu anakaa kwenye kiti cha enzi, anaweka hivi mikono anaangalia. Alafu anaangalia na sababu gani ya kukupa ulichoomba. Haleluya. Mungu hawezi kukupa ulichoomba si kwa sababu hana au hajasikia maombi yako.
Kusikia ni kitu kingine na kukupa ni kitu kingine. Hivi tuulizeni swali. Kama mtu anatoa dola 1000, unamuomba akupe, naye amekwambia piga tu makofi mara mbili na utaki, atakupa? Atatoa? Mungu anataka tu kusifiwa wapendwa, hataki chochote. Wewe huna sema cha kumfurahisha Mungu, huna. Yeye anafurahigi tu sifa tu peke yake. Mpeni Bwana. So ongeza kimbili. Ongeza tena. Mpeni Bwana. Ongeza moja tena. Alafu ile speed tunataka iwe kubwa. Tunajua tunaimba wimbo si. Ah, no, no, no. Amina, amina, amina. Usifiwe Jehova. No, ongeza speed iwe kubwa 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 kubwa. Amina, amina, amina. Usifiwe Jehova. Safi, tafuta kinzuri. Hiyo lakini mpeni Bwana ametamalaki, ongeza moja. Mpeni Bwana, ongeza tena. Mpeni Bwana ametamalaki, ongeza tena moja. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Wewe sasa, je, mambo si hayo? Naona kanisa lote linaimba na tunaimba hiyo hiyo. Twende. Amina, amina, amina. Usifiwe Jehova. Amina. Wewe, moja, mbili, tatu. Hey, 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 hey. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Haya. Kanisa twende, piga turuke wote, hata kama ni mama tunaenda hivyo. Nimezungumza hata kama wewe ni mama. Mimi sio msichana, ni mama. Kwa hiyo kama ngoja kidogo. Kama mimi mama mwanamke naimba na naruka, mbona wanaume? Hakuna kitu kibaya kama mwanaume kuwa down hivi, ni ishara ya kumilikiwa na wanawake. Acha hiyo, kataa. Kama tunafanya kitu kwa nguvu wanawake na mwanaume amesimama hivi, nikuulize swali, ni kweli utapata kibali cha kunigombesha hata nikikosea? Wanaume mnanielewa? Mimi nafanya kitu yani kikubwa hivi, unarukia Mungu, alafu mwanaume amekaa anafanya hivi. Sisi wadada ndio tunapenda kufanya hivi kwa sababu tutaharibu makeup, tutaharibu hizi. Lakini kama tukiachana na hizi zote na tukamrukia Mungu, swali langu, kwa nini we mwanaume? Weka namna hii juu mikono yako. Mpeni he, he, he. Weka mikono yako miwili juu. Nisikie kelele, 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 kelele. Ha, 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 ha. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Mpeni Bwana Hey, aigawanya bahari ya Shamu ikawajika. Ametamaki huku na huku, ametamaki huku na huku, ametuvika uwezo na mamlaka. Uwezo. Baba we. Amana hakuna jina lingine kwetu ambalo litupasalo sisi tuokolewe. Amina. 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 Wow, come on. Why?
Amen.
Moja. Mikono yako weka juu miwili. Twende. Amina. Amina. Haya ya. Haya. Haya. Unaweza. Unatosha. Haya. Haya. 1, 2, 3. Hey. Hallelujah.
Hallelujah.
Sikia. Narudia. Mwanaume hawezi ruka. Najua wengi humu ndani mmevaa suti. Wanaume wengi wamevaa suti. Wanawake wamevaa vitenge. Mama, kama kitenge kijakaza kikaze vizuri. Wacha nikusaidie leo. Kuna watu wanahisi tunaimba kwa sababu tuna sauti nzuri au kwa sababu tuna karama. Hapana. Watu wanaimba bongo flavor na wana karama. Lakini ni kwa sababu tunajua nguvu ya ile neema ya msalaba. Nguvu tu ya neema ya msalaba. Hakuna kitu kinasababisha tuimbe. Kama tungekuwa tunataka entertainment, tungeenda kwa kina Diamond huko, tungeenda kwa kina Harmonize, tungeenda na wengine huko, tungepata mapesa huko, tungepata ule umaarufu, dunia ingejua. Lakini tumesema kwa kiwango hiki Bwana ametujalia, wacha tumpe sifa, maana sio rahisi kujua neema ya utukufu.
Amen. Ndio.
Bishop, kuna wale wajui. Mimi nilikuwa Muislamu yule, sio Muislamu wa kugusa, ni ile hivi. Baba yangu alikuwa shehe mkuu wa wilaya nzima, na nimekuwa chini ya Torati, amri 10 za Mungu, nikijifunza na kufanya kwa vitendo. Lakini ile siku Yesu alitokea kuniponya, ndipo alipobadilisha ukweli, alipobadilisha sheria ikawa neema.
Hallelujah, hallelujah. Amen.
Kwa hiyo ukiona naimba hata nagalagala na ruka ruka hapa, si kwa sababu nataka chochote. Ningevitaka naweza kuimba muziki wowote duniani, ule muziki wa watu wowote, ile wanarapo naweza. Lakini kasema Mungu, niliona neema tu. Yaani nguvu. Wakristo mungejua, msingechezea. Usishangilie nyumba, usishangilie magari, usishangilie chochote. Kuijua nguvu ya neema ya msalaba.
Amen. Amen.
Mamilioni ya watu wamefungwa, hawajui Yesu. Wewe tu.
Hata kwenu ni shamba, Yesu hakuwa na sababu ya kuja, lakini alikutembelea ukajua nini maana ya nguvu ya msalaba. Neema. Kwa hiyo tukiimba hapa unaifurahia ile tu neema ya nguvu ya msalaba, kwamba alizaliwa kwa ajili yangu, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka, amekwenda mbinguni, ameenda kule.
Amen.
We
Hey! Ndio.
ametamalaki huku na huku.
Bwana ametamalaki.
Ngoja ile ametamalaki huku, no, pam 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 pam, 1 2 3 twende, pam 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 pam. Hey, piga kabisa kwa uhakika. Ametamalaki pam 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 pam, hivyo. Ametamalaki tena huku na huku. Hey, piga kama una hasira kwamba Yesu akija atakuuliza ulifanya nini. Hallelujah. Ametamalaki huku na huku. Mambo ndio hayo. 1 2 3 4, weka mikono juu namna hii. Yaani huku tunaanzia huku, huku na huku. Wamama tumeelewana? Nimeona wamama hapa, wamama wa kutoka kule kwetu woga ni wapole. Hey, yani wao hawanaga mambo mengi. Haleluya. Weka mikono juu. Ametamalaki huku na huku. Nilisema usifukuze inzi hapa na huku, weka hapa. Yaani huku na huku, alafu mfurahie Mungu moyoni. Ukiangalia mbele yako kuna ndugu, jamaa, marafiki, watu wamekufa, hawajajua Yesu. Wewe umejua Yesu na bado unafanya tu huku, unafikiri ni haki yako? Ni neema. Weka hivi juu mikono. Ametamalaki huku na huku. Safi. Ametamalaki tena huku na huku. Ametamalaki woyo huku na huku. Ametamalaki Yesu huku na huku. Bado ametamalaki kanisa huku na huku. Amejivika uweza na mamlaka. Twende. Wapi vigelegele gele gele gele. Ay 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 ay. Kwa maana hakuna jina jingine kwetu ambalo Amina. Oyo. Hiyo lala. Wow. Ukienda nyumbani kwako, mwambie Mungu, nifundishe kukusifu. Watu wengi tunaomba magari. Yesu nipe mke mzuri. Tena unataja na sifa. Nataka yule English figure. Unamuumba mpaka masikio. Nataka awe na masikio saizi 2. Unaomba, nataka nyumba ya ghorofa kubwa. Mungu sitaki umasikini. Lakini Yesu anabaki masikini, maana kila alichotarajia kwako ni kumsifu na haumsifu. Maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Haleluya.
Amen.
Nilimwambia Mungu, mimi wakati nimefanywa vibaya, nimelazwa hapa Nairobi, wote mlisikia ile klipu imetembea mtandaoni, watu wakasema kwisha, yeye hawezi inuka tena. Hey, wenye kuomba vibaya wakaomba, wengine hata wakatabiri wakati naumwa. Unawezaje kutabiri kumi nimekuwa mgonjwa? Si ungetabiri sijaumwa? Haleluya. Nabii anatabiri wakati ujao, sio ule ambao wanauona na macho. Ukiona nabii anakutabiria lile analoona, muongo. Maana wanaliona hata wasio manabii. Si ndio? Hata wasio manabii wanaliona. Utasema umetabiri? Hukutabiri, ila umeona na ukachangia kusema. Watu wakasema ameisha, ameenda. Huyo hawezi kuna nini tena. Najua kuna shida umepitia pia. Walipoomba, nimekaa pale damu zinanimwagika hivi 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 hivi, zinanimwagika Bishop.
Nimekaa nalia, nikachukua mawe 12 imani. Nikachukua mawe 10 na ngapi? Joshua alipokuwa anavuka Yordani kuingia Kanani, Mungu akanamwambia chukua mawe 12 ili yale mawe yawe ukumbusho. Israeli wakitenda dhambi waonyeshe haya mawe 12 ni pale Yordani Bwana alipotuvusha. Nikamwambia Mungu, sina pa kukimbilia. Hospitalini haruhusiwi kuingia mchungaji kama wewe, wala kuomba huruhusiwi, wala kusoma nini Biblia. Shetani licha ya kupiga, lakini alikataza mpaka hata Biblia nisisome. Lakini kwa sababu nimejawa na neno ndani ya moyo wangu, Daudi akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Na lile neno lilinisaidia wakati wa dhiki. Hujapita kwenye dhiki bado, una mchungaji anakuombea, una mahali utapita kuna mchungaji. Na umaarufu wangu nilipigwa stop. Wanajeshi wakasema marufuku, hapa haingii mchungaji, haingii sijui muombaji, sijui karabashe kekeke, hakuna. Wewe utabaki hapa na Biblia tuletee hapa na kuomba hakuna, na hatutaki kusikia unasema neno la Mungu. Kwa nini? Akasema tunataka kutukutibu kama madaktari. Nilipiga magoti, nikazuia, nikagoja nje, kuna nyumba inajengwa katika zile wodi, nikakota mawe kokoto 12. Kokoto mnajua vile vimawe vidogo vya kujengea nyumba. Nikavipanga pale kwenye wodi nilipolala, pale karibu na kichwa changu. Hapo damu zinanitoka. Hii mikono yangu unayoiona ilikuwa imebaki mifupa ndani, hizi nyama zilikuwa hakuna. Nimeoza, nimeisha. Nikapiga magoti, nikamwambia Mungu. Kwanza nikachukua Biblia nilitoa na rafiki yangu, nikaiweka pale katikati, mawe nimeyapanga pembeni. Nikachukua Biblia nikaiweka, nikamwambia Mungu, Yakobo alipokuwa anakwenda kwa Laban ule usiku alipotokewa na malaika akapigana naye, alipomaliza akachukua jiwe akaweka pale ikawa madhabahu. Hakukuwa na nyumba. Akasema hii ndio madhabahu nitakuabudu hapa leo. Akapiga magoti akasema, malaika akatokea akapanda na kushuka. Akasema naona lango la mbinguni, malaika wanapanda na kushuka, ni pale porini. Nikamwambia kwa imani, kwenye mawe haya 12 uko mlango wangu wa kutokea.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haya mawe ni makabila 12 ya Israeli.
Yes.
Uko kuna kabila moja hapa ndio mlango wangu, nitoe.
Yes.
Ikiwa utanitoa kwa Benjamini sawa.
Amen.
Ukiwa utanitoa kwenye lango la Yusufu sawa.
Amen.
Ikiwa utanitoa kwenye lango la Lawi sawa.
Amen.
Niliomba usiku wa manane, malaika wawili wakanitokea.
Mm-hmm.
Usicheze na imani.
Yes.
Usicheze Ukristo ulionao.
Yes.
Ukafikiri umekuja hapa kupoteza muda. Hakuna. Hata kule kazini unapotezaga muda, si hapa.
Yes.
Tukakaa. Malaika waliponitokea, mmoja akaniambia, akashika fimbo. Fimbo ilikuwa na rangi ya gold kama hiki. Alafu amevaa nguo ndefu mpaka chini. Wote walivaa nguo zinafanana na gold. Wakanipa nguo moja nikavaa na mimi. Wakasema sioti ndoto. Naongea kilichokuwa kweli.
Yes.
Kwa ugonjwa nilionao nilipaswa kukaa hospitali miaka mingapi? Miwili. Wakasema Bwana asema, enenda tena upande kwenda vitani, maana nimekwisha kuwatia adui zako mikononi mwako.
Amen.
Nilitoka hospitalini nikiwa mkali kama simba.
Mm.
Nikikwambia habari ya kusifu Mungu, watu wananiambia sasa hivi, mbona sasa hivi unafanya vizuri kuliko zamani?
Mm.
Nikamwambia kuna mahali nilikuwa sina. Nimegundua kuna mahali zamani nilikuwa bado kuna bonde lilikuwa halijajazwa. Kupitia jaribu kuna bonde limejazwa. Wacha nimekutana na Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nikakaa kama wiki mbili, daktari akasema sisi tunaona uko mzima, unaweza kupona, na vidonda vikakauka, vinakauka, unashangaa na vilikuwa vikauki.
Mm.
Hujapigwa bado. Leo ungemuona Ayubu ungemuuliza eti ulipitia nini ndio ungejua. Ukisema wewe umesemwa na jirani yako unasema ninajaribiwa, hakuna kujaribiwa kusemwa.
Mm.
Yaani umesemwa kidogo unasema nahama kanisa. Anaacha kuimba kwa sababu eti fulani kanisema. Hujajaribiwa bado.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hivi, imani yako ikamilike katika unalopitia lidharau, mwambie yuko Mungu. Yuko nani?
Mungu.
Kwa maana hakuna jina jingine kwetu
Ambalo litupasalo sisi kuokolewa.
hiyo
Huyo linapotajwa shetani huwa moto, huyo amejikwaa sasa ameanguka.
Sikia. Mimi ndio kati ya waimbaji mgomvi na shetani ndio mimi. Hai, mimi shetani hata ng'ombe naogopa kukimbia. Sinajua yuko Mwokozi, yuko msaidizi.
Yes.
Shetani ukimwogopa anakuja kufanya mara tatu. Umeelewana? Weka mikono juu, msifie Mungu. Haribu makeup kidogo. Weka juu. Alafu ukimwona mtu kakasirika, yani shetani amekuja mzima hivi. Maana Biblia inasema shetani hujihudhurisha katikati ya wana wa Mungu. Weka namna hii mikono. Kabla sijashuka kaburini nitakusifu.
Nitakusifu,
Kabla hivi zangu kuchanua
Nitatangaza,
Kabla sijashuka kaburini mimi, kabla hivi zangu kuchanua Baba, kwa maana kuwa ngome ya muhitaji, simama, tembea.
nitakusifu, nitatangaza. Simama, mbele zake abudu,
Kwa heshima, tazama, elekea mbele zake, simama, tembea mbele zake, sogea
kiti chake tazama, tetemeka simama, mbele zake abudu, sogeeni kwa heshima, kiti chake tazama, tetemeka mbele zake, kwa maana hakuna jina lingine kwetu ambalo litupasalo sisi tuokolewe.
tazama, elekea mbele zake, kwa maana hakuna jina lingine
Hiyo linaposema shetani huwa moto, huyo amejitoa sasa ameanguka.
amejitoa. 1 2 Amina. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Komere mana mashimeshi ya.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Uniondole majivuno, komesha kiburi, utawale akili. Twende namna hii. Chi. Chi, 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 chi. Aha. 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 Ah! Komesha
Komesha kiburi,
utawale
akili zangu Bwana niongoze,
Bwana, uifundishe
roho yangu habari za mbingu,
habari, sikizeni kizazi changu, yuko Mungu.
kizazi changu Mungu anaishi.
Uniondolee majivuno, komesha utawala
Majivuno, komesha kiburi, akili zangu Bwana niongoze,
akili zangu Bwana Yesu, uifundishe
roho yangu habari za mbingu,
habari, sikizeni kizazi changu, Mungu
kizazi changu Mungu anaishi.
nipe moyo wa nyama unapondeka, moyo ulotulia na unyenyekevu. Mimi si kitu kwako, ni mdudu tu. Mimi ni kama nani, uniinue, unifinyange Bwana kama upendavyo, unifundishe Bwana kama upendavyo. Swi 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 swi, sikia kinanda. Swi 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 swi, amuka kinubi, inuka sumari, imba kwa sauti. Inuka sumari, imba kwa sauti. Wa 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 wa, na utukuzwe Mungu. Wa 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 wa, Jehovah Adonai, El Gibor Shalom, El Gibor, El Gibor Shalom, El Gibor, El Gibor, Itikala, El Gibor, Itika Adonai, Adonai, Itika Elohimu, Itika Makadeshi, Itika Yeshua, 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 Itika Baba yangu, El Gibor.
Komesha utawale.
Komesha kiburi, akili zangu, Bwana niongoze,
Hey, uifundishe.
roho yangu, habari za mbingu,
Aya, sikizeni. Hey.
kizazi changu, Mungu anaishi.
Unione,
Majivuno, komesha kiburi,
komesha utawale.
akili zangu, niongoze,
Bwana uifundishe roho, roho, sikizeni.
roho yangu, habari za mbingu, kizazi changu, Mungu anaishi.
Mungu peke yake. Ah, Yesu we, Yesu we. Aha, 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 ehe, ehe. Ah, ah, bado. 1 2 3, 1 2. Bado, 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 bado. Ehe, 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 ehe. Mikono yako weka juu namna hii. Tena hivi tu. Ehe, ehe. Chu, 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 chu. Wewe Yesu ni Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme. Ni Mungu juu ya miungu yote. Mnyenyekevu na mpole. Nani mwingine kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Yesu njoo! Yesu njoo! Yesu njoo! Ah! Huyo Yesu, huyo. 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 Huyo Yesu. Huyo Yesu. Yesu wewe. Wewe Yesu wewe. Wewe Baba wewe wewe. Ha. Hallelujah. Ha. Ha. 1 2 3.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awabariki.
Amen.
Saa yangu imeisha.
Bado.
Nipishe nipite. Nipishe nipite.
Lakini bado.
Wewe ulimwasi Mungu, uliwadanganya Adamu na Eva, dunia nzima imeharibika.
Ujanja wako.
Wewe shetani mulaaniwa,
Mwenyezi wa kuzimu, sasa nipishe nipite.
nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka? Kamata akili za watu. Umeleta balaa makanisani, wababa wanabaka watoto wao, kina Ujanja. Wewe ulishalaaniwa
Laana milele.
Huna ujanja. Haleluya. Haleluya. Nibebe. Nibebe.
Nibebe. Nibembeleze nibebe.
Yesu unibebe,
nichukue unibebe.
Mikononi mwako niwe salama. Nibebe.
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 Nibembeleze nibebe. Yesu unibebe. Nichukue unibebe.
Macho yangu yamedhoofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani. Kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe. Kumbe mwenzangu alikusudia kunichinja wewe. Nibebe, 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 nichukue, chukue. Nimetoka peke yangu, safari ndefu ni ngumu, siwezi. Nibebe, nibebe, nibebe. Yesu, nichukue. Wote twende namna hiyo, namna hiyo. Achia watoto wetu.
Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mkubitire Imana amashyi.
Kofi kwa Mungu.